Madam.
Mzuri.
Umekuja? Umeniletea nini?
Nimekuja tu kuona huyu mfanyakazi wa hapa. Bosi wake amenituma nilete hii mboga wapande.
I see. I see. Oh.
Eh.
Anakuja ama? Alipiga simu?
Amesema aje saa hizi, maybe siku ingine.
Oh. Sawa sawa.
Sawa.
Karibu, karibu.
Ako?
Karibu mjana kwa karibu, karibu.
Sawa. Odi.
Shida gani uko nayo? Na unajua wewe umenizoea sana. Nimekuambia usiwahi pita pita hapa.
Hata nikitumwa na boss.
Sasa umetuma na nini?
Hata nikitumwa na boss unataka kuniuliza maswali?
Sasa amekutuma nini?
Siulize umekuja nini?
Ako na namba yangu, mbona hakunipigia simu?
Kwani hata mboga boss angetuma kwa simu?
Sana niambia alafu mimi nakujia mboga mimi mwenyewe.
Aya, sawa. Ameniambia nikuletee mboga upande.
Sasa nifanye mimi ndo yani unajua sasa mtaniheshimu. Nani nimekwambia mimi ni mfanyakazi hapa?
Hey. Kwani umepandishwa cheo lini?
Shika hii mboga yako.
Ama unataka kusema ama wewe ndio
Shika hii mboga yako. Bosi mwenyewe akuje umpe.
na nikuulize?
Huyo ni bosi wako, si bosi wangu. Ala.
Hey. Ni sawa tu.
Ati bosi amesema nikupee mboga ati upande.
Umekataa mboga? Umekataa mboga?
Nani huyu?
Wewe enda na mboga yako. Mimi ni bosi yako.
Umekataa mboga?
Mimi ni sijui anatafuta
Huyu ni mtu mgani huyu?
Hey.
Analeta hapa vitu zake.
nini. Ona, ona.
Hey, nakwambia maskini akipata.
Acha nikwambie, unaona huyu mtu? Ni yule alipitanga hapo hiyo siku nilimwambia asipite hapa kuja.
We nenda zako, jua za kwako.
Nakwambia maskini akipata.
Sasa unaona kitu analeta, ati ameambiwa na bosi alete mboga. Bosi yupi?
Jua za kwako, hatuhitaji mboga.
Chukua mboga yako enda naye. Sasa sisi tunakaa kupanda mboga hapa.
Uzuri ni nimetumwa. Na mwacha tu ikae hapa.
Muone venye
Enda mwambie kuja mwenyewe.
Hey, ndio nimeenda, si ati nimekaa.
muone.
Wewe umeishi ukinichunguza sana.
Nimeenda na ole wenu.
Wewe enda.
Ole wetu, hapa ni kwetu.
Ole wenu. Kwanza wewe nakwambia utafukuza kama mbwa.
Tunakula raha.
Afukuza aende wapi?
Utafukuzwa kama mbwa.
Hebu kaa chini.
Haya ni usisikie wala
Haya
Kaa chini,
ndwele.
sawa.
kaa chini, kaa chini. Achana naye, achana naye, weka chini.
Hey.
Eh?
Jamani, watu wengine
Ameisha akinitafuta. Mara mingi nimkataza hapo njia kupita.
wajue za kwao, wasichunguze maisha ya watu.
Sijui anakuanga na matanga kwa kichwa sometimes.
Wasichana wa siku hizi sijui wanakaa aje. Umeandikwa na boss lakini hata huwezi jihurumia. Mtu tu amekuja kuandikwa kazi. Unamfuata wewe ndio huyo, unamfuata, unamfuata. Hata mfanyakazi mwenyewe haujafanya kazi, compound chafu na umekuja. Hey, wasichana wa siku hizi wameoza tabia. Maboys hivyo hivyo wameoza tabia. Huyu naye ai, kufutwa tu ndo kazi. Acha ningonane na boss kwa simu. Hello boss. Unajua nikikwambia uwanga una assume, lakini leo laiti ungekuja tu. Nakwambia nimeingia kwa nyumba yako, hata ile managuli nipatia wapande wamenikataza, hauna shamba la kupanda na hauna mfanyakazi hapo. Ameniambia nyumba ni yake.
Anafanya makosa. Nikuja ni kumtoa na kuenda kwa kabisa kabisa, hapana kuharibu vitu kwa boma yangu. Wasichana wengi
Hapo ajui boss hawakutambui kama boss. Yeye nyumba ni yake, kila kitu ni chake. Ako hapo na dem mwenye amemwambia hizo vitu zote zenye ziko hapo ni zake. Sasa sijui wewe unajidai uko na nyumba. Nakwambia wamekuibia kila kitu. Hata mimi nataka sasa kukuibia juu nakwambianga urudi urudi. Nataka kukuibia hata matifali moja pia mimi nipeleke kwangu. Ndio utakuja ujue.
hiyo yote nimesikia kwamba anafanya makosa sana. Niko nakuja.
O, unakuja. Aya, sawa, wewe kuja ujionee but utapata ukidelay tu hata mimi nitakuibia matofali, nitaenda kujengea kwangu. Juu hata mabati nikaa iko karibu kuenda. Nyumba imebaki empty. Sawa, wewe fika tu saa hii tuongee. Bado wako tu hapa ndani nawaona. Wako. Aya, sawa. Karibu.
Habari mkubwa. Umeingia? Karibu karibu. Karibu bwana, karibu karibu. Karibu boss.
Nimefika. Ndio nimefika.
Umefika. Karibu kwa nyumba.
Asante.
Asante karibu. Safari?
Safari tutaongea baba.
Sisi ni wazima, hakuna shida yoyote. Tutaelezana tu. Karibu kwa nyumba. Karibu.
Asante. Habari yenu?
Ah, mzuri.
Mzuri.
Hey, welcome.
Vipi na helmet?
Welcome.
Habari yako?
Mzuri. Ah.
Unaitwa nani?
Yeah, mi hapa I'm Sly.
Okay.
Feel at home, hapa ndo kwangu.
Hapa ndio kwako.
Yes. Yeah. Kuna kenye unataka kunywa? Juisi, soda au wine? Utakula nini?
Lete, kuna maji ya kunywa tu naweza kunywa hii.
Wow.
Kweli dunia imeharibika.
Karibu. Odi.
Karibu ingia.
Habari zenu?
Mzuri. Hi.
Na wewe ni nani?
I'm Sylvia. I'm Sly. I mean.
Mslani.
Yeah.
Kutoka wapi?
Ai. Hii ni maslahi yangu.
Oh.
Hapa ndio kwangu.
Sasa umeoleka hapa hivi.
Yeah.
Kwa nani?
This is my husband.
Kwa mimi naitwa Spencer. Sasa na hapa mimi ni kwetu.
Wow. It's your brother.
Nashinda alikwambia aje? Alikwambia kuna sisters.
I hope so.
Akakwambia majina ya.
Aliniambia you are the sister and you are married. Yeah.
Then akakwambia anything?
That's all. And this is a house.
Oh, sasa alikwambia hapa hivi ndo kwake.
Yeah.
Anyway, mimi ndio mwenye nyumba hapa. Vitu yenye naendelea kwa hii nyumba si mzuri. Ni kabla niongee, mama watoto yeye ndiye anapenda sana kupingana, akuja anionee haya. Ende uangalie mama yako kama ameshafika kwa hiyo safari ama bado.
Sasa but young girl, jua hapa hivi ni kwetu and I'm the first born kwa hii nyumba. So kama umedanganywa anything, acha niite mama mconfirm wenyewe.
Niliongea mara ya kwanza na kila wakati nimezoea kukupigia pigia simu, kuzoea kukupigia pigia simu na kuja. Lakini wakati huu siwezi kupigia simu ati nakuja. Mpaka kufikia saa hii umechukua nyumba yangu nyumba yako. Suti zangu unavaa.
Nisamee bosi, ndo mara ya kwanza tu. Sikuangi mtu mbaya mimi.
Hivi hao majirani walikuwa wanakuambia vitu za ujinga ujinga. Kuna jirani alikuwa amenizoea sana, kila wakati anaingia kwa hii nyumba. Sijui alikuwa anataka nini. Lakini hii ndo mara ya kwanza naomba msamaha.
Yaani mmetengeneza tu nyumba yenu. Sasa mimi siwezi ongea hapa. Oh.
Sitairudia tena siku ingine. Ndo mara ya kwanza tu. Na ni demu yangu alikuwa amekuja tu kunitembelea kiasi alafu anarudi. Si hata amekuja kuoleka. Naomba msamaha tu hapo, mtanisamehe.
Mnaendeleaje?
Tuko tupo mama. Si nimekumisi mama.
Bwana, hata mimi nimekumisi mtoto wangu.
Ai, naam, ukaenda kabisa.
Na sasa si nilienda kazi, hali ya kazi mtoto wangu.
Hata kunipigia simu unipigie tu.
Sasa ana wewe huwezi hata nipigia.
Hata namba yako ilifutika, imagine.
Ilifutika namba ya mama yako inaweza futika.
Si simu ilifuta kila kitu.
Wewe ni kama unipendi.
Ah, nakupenda mama. Yaani kila kitu ilifutika tu yenyewe.
Mfanyikazi anaendelea tu vizuri.
Ako tu twende mwenyewe ujione yenye yako.
Yaani kuna nini?
Si twende alafu mwenyewe uone umalizie kwa ndani.
Anaweza nipiga.
Ah, waezi.
Habari mzee.
Nzuri.
Na umeboekaje leo?
Aleta mizigo niweke chini mama.
Kawaida.
Kawaida kuna shida.
Kawaida tu.
Habari wewe mkijana.
Nzuri.
Na umehuzunika aje? Mimi sipendi mfanyakazi kuhuzunika. Kwani hapa nini kinaendelea hapa?
Unajua kila wakati mimi ninapozungumza mnasema KOKOLIOKO ni mbaya, KOKOLIOKO ni mbaya. KOKOLIOKO anakuwa ameona maneno.
Umeona nini?
Mimi nilitoka hapa nikaachia mwajiri wangu kazi.
Ehe.
Nikamwambia uningojee hapa. Nilimwachia. Sasa amechukua nyumba yangu imekuwa kama sijui ni kanisa ya kuleta ama warembo, sijui mabeshte, sijui nini.
Yaani ameifanya kuwa lodging.
Najua hata hizi vitu mimi sipati vizuri. Na mimi unajua si unanijua nikishikwa na hasira vile mimi nakaa.
Na wewe umeshuhudia ama umeambiwa pang'ang'a tu za.
Umeshuhudia nini? Huyu mama hapo ni miti.
Huyo ni nani?
Hapa hivi, I'm the woman of this house. I'm the owner of the house.
You are the owner.
I mean this my husband.
He? Mzee KOKOLIOKO.
And I'm the owner.
Aliona nini?
Ati uliona
I'm the owner of this house. Mimi ni mke wa hii nyumba yani.
kuanzia lini?
Inamaanisha for a long time.
He?
Usema atuwe mwenye nyumba, unajua nyumba, mwenye nyumba unamjua.
Achana na hasira.
Alo, alo. Jirani. Yes. Jirani. Alo. Sijui network. Tafadhali naomba ukuje haraka. Kuja hapa haraka kidogo. Nizungumze na wewe. Alafu kuja na mboga. Yaani nataka mniambie vizuri hii nyumba ati ni yenyu. Ati ananiambia ati mzee ya mzee ona sijui aliona nini. Of this house.
She's the owner of this house. Wewe hukusoma.
Sasa uliona?
Wewe kwa nini ulikuwa unaenda shule unajificha kwa mia? Unaona hata kizungu kinakupita.
Sikia, sikia bana. Ati mimi ni mwenye nyumba ameleta maji ati utakula kwa nini? Au ni upuzi?
But
Puzi nini?
Hii ni upuzi.
dad, sikiliza nikwambie. Usichukulie msichana kwa makosa hapo. Msichana ana makosa. Mtu makosa hapa ni Mel cause yeye ndiye amemleta hapa akamwambia ni wa hapa na si wote hatukua.
But you know what? He told me that your father and your mother.
Wewe bwana ongea Kiswahili bwana.
Yaani inamaanisha wewe ni babake na mamake.
Awa mbona
Kwa
Sasa yeye ndio mbaya.
hakupeleka?
hivyo hii nyumba ni yake.
We ni mtoto wangu ama wewe ni mfanyakazi?
Hapana mzee, yani ni venye unajua mistari wanga inakuwa ngumu.
Sio kuniambia ati hapana. Rudi huku toka.
Ah, dad usimpige tena na yeye kwanza. Tulia.
Ati anasema ati mimi ni ya mzee ona.
Huyu mzee naye na ukali. Mtu ukosa na usamehewa we mzee KOKOLIOKO wewe.
Mnajua mimi nikasirika na kwanga mbaya. Mnajua tabia yangu vile inakaa.
Ndio tunajua lakini tuliza hasira kwanza.
Ona. Hasira ni hasara. Ukiumiza watoto tena pia wewe ndio utawanini.
Mambo yote leo nitamaliza na jirani.
Wewe ndio utawajibu.
Wacha vitu mnajua.
Huyo jirani yako na kichini.
Na jirani mwenyewe ako wapi?
We!
Jirani mwenyewe ako wapi?
Rafiki jirani mwenyewe.